Yeyote anayesema maneno mabaya juu ya maisha yako akutane na Mungu, akutane na Baba, akutane na Baba yetu, akutane na Baba yetu, akutane na Baba yetu, akutane na Mungu kwa jina la Yesu, na wakung'utwe, iwe ni mashariki, magharibi, wakung'utwe, wakung'utwe, iwe mashariki na magharibi, wakung'utwe, kwa sababu wamemchokoza Baba, wamegusa mboni ya jicho la Baba, wamekugusa. Mahali walipogusa ni pengine. Hebu sema, mahali walipogusa ni pengine, mahali walipogusa ni pengine, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, mahali walipogusa sio penyewe. Haleluya, haleluya. Ifike wakati watambue ya kwamba wewe sio wa kuguswa. Utembee wakiwa wanajua kuzimu isikia wamegusa sio mahali pake. Itambue ya kwamba wewe sio levo yake, wewe sio levo yao. Wanakusema hawajajua nguvu iliyoko ndani yako, wanakusema hawajajua nguvu iliyoko ndani yako. Oh, Baba anasema atawapiga. Ezekieli 25 mstari wa 14. Nami nitaweka kisasi changu juu ya Edomu kwa mkono wangu, kwa mkono wa watu wangu Israeli, nao watatenda mambo katika Edomu kwa kadiri ya hasira yangu na ghadhabu yangu, nao watakijua kisasi changu, asema Bwana Mungu. Mungu analeta kisasi juu ya Israeli, analeta kisasi na haitakaa itokee. Mtu yeyote wa kupingana na kisasi cha Mungu anapogusa afya yako, mtu yeyote atambue amemgusa Mungu. Haleluya! Anapogusa afya yako atambue ya kwamba amemgusa Mungu. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, mtu hatapona yeyote atakaye kugusa vibaya. Kwa jina la Yesu Kristo, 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 in the mighty name of Jesus, kwa jina la Yesu Kristo Nazareth. Ramo koria baseka toria masita, atakaye kugusa amegusa mboni ya jicho la Baba, atapigwa, atapigwa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo Nazareth, kwa jina la Yesu Kristo Nazareth, atapigwa kwa jina la Yesu Kristo Nazareth, kwa jina la Yesu Kristo Nazareth, atapigwa kwa jina la Yesu Kristo Nazareth, in the mighty name of Jesus, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, atakayegusa amegusa mahali pa Kristo Nazareth. Atakaye kugusa amemgusa Baba yako wa mbinguni, amemgusa Baba yako wa mbinguni, amemgusa Baba yako wa mbinguni. Oh, atapigwa. Hebu simama, alafu mwambie rafiki yako kuwa na amani ndani ya mwezi huu. Mwambie kuwa na furaha ndani ya mwezi huu. Mwambie uwe na furaha ndani ya mwezi huu. Kwa jina la Yesu kawe na furaha. Mwambie pokea furaha kwa jina la Yesu. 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 Oh, mshike mkono, mwambie pokea furaha. Mwambie pokea furaha kwa jina la Yesu. Oh, pokea furaha kwa jina la Yesu. Oh, pokea furaha kwa jina la Yesu. Baba anasema pokea. Ramasikatoria basikata. Rakamoria mamashete nebosikata. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Kuna nafasi watu fulani hawapendi wewe uwe hivyo, hawapendi wewe umwabudu Mungu katika roho na kweli. Wengine hawapendi wewe uvuke viwango, wengine hawapendi uwe na ndoa hiyo, wengine hawapendi uwe na maisha mazuri ulionayo, wengine hawapendi ubadilishe nguo kila wakati, wengine hawapendi jinsi ulivyo, wengine hawapendi jinsi ulivyo na hizo fedha. Kwa jina la Yesu, wao ndio wakung'utwe. Kwa jina la Yesu, wao ndio wakung'utwe. Kwa jina la Yesu, wao ndio wapigwe. Kwa jina la Yesu, wao ndio wapigwe. Kuna nyakati adui zako wanaweza wakawa wanatamani sana wewe uharibikiwe, wakuone kila siku uko hospitali kwa foleni, kila siku wanatamani hivyo. Kama sio wewe, wanatamani watoto wako wawepo tu hospitali wakati wote. Baba anasema mchana wa leo anakutia moyo, haitatokea kwa jina la Yesu. Mwezi ni wa furaha kwako kwa jina la Yesu. Haitatokea kwa jina la Yesu Kristo. Haitatokea kwa jina la Yesu Kristo. Haitatokea kwa jina la Yesu Kristo. Haitatokea, haitatokea. Nafuta mashitaka, nafuta mashitaka yote kwa jina la Yesu. Hebu sema maneno haya, sema nafuta mashitaka, sema nafuta mashitaka yenu kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, hayo mashitaka na yachomwe moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wachawi wote waliogusa watoto wako, waliofunga uzao wa watoto wako, waliofunga uzao wako, na hesabu si kitu tangu sasa, maana ni Mungu anasema wakati huu ya kwamba ameamua kukubariki mwanangu. Leo ni furaha yako. This is special day for you in the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, receive in the mighty name of Jesus. In Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name, receive. Good day to you Jesus. Ribo sikitoria bobosaka. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ramokori basika toria momosa. Yeterebo boshikitisa. Riko poria bobosaka mori basita. Yetenebosa. Yekerepakoria masita. Yetenebo sikitoria bobosakata. Kwa jina la Yesu ikawe siku njema kwako. Rako poria mosanta. Mwezi mpya wenye furaha ndani yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Rako rebobose yekerema seta yetenebo saka toria bosaka rakapara momosata yetenebo saka rikoromomosa yekerepa koria babasakata yekotoria masata yetaramo koria babasekata. In the mighty name of Jesus. Yeteremo mosata. Sema maneno haya, sema kwa jina la Yesu, yeyote aliyeshika uzao wangu ninapiga kwa jina la Yesu. Baba, naamuru majeshi yako yakashughulike na kila mtu aliyeandika hati za mashitaka kwa ajili yangu, kwa jina la Yesu akakutane na kisasi chako kwa jina la Yesu, akapigwe, iwe ni kushoto iwe ni kulia, wakapigwe kwa jina la Yesu Kristo, kaskazini ama kusini, mashariki ama magharibi, yeyote aliyenena mabaya juu ya maisha yangu, aliyekusudia mabaya juu ya maisha yangu, siku ya leo naamuru majeshi kutoka mbinguni yakashughulike naye katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, amen. Hebu mshike jirani yako mkono, mwambie kwa jina la Yesu, naamuru mkono huu ukawe wa baraka.
Mwezi huu usipate kujuta kupitia mkono huu. Ukale vizuri, ukawe na uwezo wa kufanikiwa kwa jina la Yesu. Tangu sasa ninaamuru malaika wa Bwana akakulinde mchana na usiku kwa jina la Yesu. Ukawe na furaha, lolote ulifanyalo kupitia mkono huu ikawe na kibali katika jina la Yesu. Amen. Mungu wa mbinguni akufanyie wepesi kwa jina la Yesu Kristo. Na mwezi huu ukawe ni mwezi wa furaha kwako siku zote, na ukavuke kwa kishindo kikubwa. Hitaji lako ulilonalo likapate kibali mbele za Bwana siku zote. Ukawe na kibali tangu sasa katika jina la Yesu Kristo. Ukawe mtu wa tofauti. Ninaona adui zako wanashughulikiwa. Ninaona wanapigwa adui zako. Ninaona wengine mnaomba misamaha hapa. Ninaona hapa ndani yenu kuna watu wanaomba misamaha. Kwa jina la Yesu huo msamaha ukatokee. Yeyote atakaye kwenda kinyume na wewe amekwenda kinyume na Mungu. Ahesabiwe ameangamia. Ameangamia kwa jina la Yesu Kristo. Baba, kusanyiko hili umelipa furaha siku ya leo. Nahitaji furaha hii isiwe ya siku moja ya leo, ikawe ni furaha ya kudumu maishani mwao kwa jina la Yesu Kristo. Kila aliyelipokea jambo hili amepokea amani kutoka kwako, nami ninamkabidhi katika mikono yako. Ninajua hakika wewe ni Mungu na utafanya vile unavyopenda Bwana. Juu ya mjori wako utamtetea, utambariki, utamwinua, utampandisha, utamheshimisha. Nataka nione akiinuliwa katika jina la Yesu Kristo. Watu wote wasema amen. Amen. Amina. Tupate kupata chakula na tuweze kufurahi furaha idumuyo. Leo tutakuwa na sifa tu ya kufurahi, ila baada ya chakula, tukishakula tutagonga cheers, si ndio? Tulisema tutagonga cheers. Ame cheers mnafanyaje? Unasukuma kiaina hivyo. Mungu awabariki sana. Tukutane baadaye. Mungu awabariki sana.